Na ukawa unacheki hii video leo, that is on 7th March, na uliingia job jana, that is 6th of March. I suppose uliingia jana kejani past 10 p.m., especially wale wase walikuwa CBD Nairobi na pia wase wenye walikuwa Lang'ata Road. Wase wenye walikuwa kwa hizo rodi, niko sure uliingia kejani maybe past 10 p.m. because jam ilikuwa imeshikana pale, ilikuwa crazy because of the floods that were happening pale kwa barabara. And it's very unfortunate that such things are happening in such a beautiful city of Nairobi, in such a beautiful country called Kenya, with such a one of the most tremendous constitutions in the world, manze. So ni very unfortunate because we have everything that we need to make sure that such things doesn't happen. Tumecheki matatu zinaingia maji, wase wako ndani ya matatu but maji inaingia ndani ya matatu. Tumecheki mandai zilikuwa zinabebwa na maji, and of course jams zinakosiwa around hapo Tao, Lang'ata Road, zilikuwa zinakosiwa na such nini disasters. Ndai tu imebebwa na maji na inakwama tu kwa rodi. So and it's very very unfortunate that these things are happening in Nairobi. And the most devastating thing about this issue ya maji ni ati hii story ya maji haijaanza jana ama leo, na hii ni kitu imekuaga since 2022. Tulicheki floods, the same floods zili happen 2023, zika happen 2024, zika happen. And you remember 2024 actually ni day yenye Sakaja alikuwa anasema, "Hizi floods zikiendelea hivi, tutabaki tumebuy boats." Hizo boats sijui kama aliwahi buy, but it was such a stupid idea kusema that ati kuna floods, now we need to buy boats for residents wenye wanastay hapo Kanairo watumiage hizo boats. That's a very stupid idea. Na nasema tu wenyewe ni tuko na viongozi wenye enyewe wako very selfish, na wakiingia pale ofisini, it's evident that waga wanaenda pale for their self ambitions na their selfishness, because currently hatujaona gavana wa Nairobi mwenye at least anakujaga na attitude ya kuserve wa Kenya. The previous regime ilikuwa ni regime ya Sonko, na tulicheki Prezo aliona mse yenye apigi job na hadi akamletea hii story ilikuwa inaitwa NMS. NMS isaidie tu mse kupiga job, and in a span of like 2 years tulicheki yenyewe ule jeshi alifanya job. Story ya maji Kanairo ilikuwa imesortiwa design fiti sana. Hata hii flooding hatukuwa tunaicheki sana, hatukuwa tuna experience flooding design tunai experience sahi, and that tells you that viongozi wetu wakuagi prepared, unajua. Ni wase wanangojeaga kitu ifanyike, then wako zile za wa sasa tutabuy boats ama tutafanya nini mazee, hii stuff ina happen. Yeah, na so the beginning of this year yote tumekuwa na kiangazi fulani moja iliko hadi watu walikuwa na crave ya mvua inyeshe, na hiyo inakwambia tu watu enyewe people were anticipating for the rains because kulikuwa na drought ingine mbaya all over the country. Na I think viongozi wetu wako wameprepare. Waliona ni kama hii mvua itawahi nyesha juu ilinyesha last year. Hii mvua iliisha last year, si ilinyesha 2022, 2023, 2024, so 2025 pia ikanyesha, 2026 maybe haitanyesha. So wacha tusiprepare because we suppose ama tunacheki kama probability inatuambia, hey, hii drought itaendelea kiasi. So yeah, so that's how viongozi wetu wanafanyaga hiyo ufala, wanabaki wako too comfortable, wakiendelea kukula do za county na za nini, za constituencies. Yeah, so and that is it. Na actually hii ni story moja ina devastate sana, especially wase wana stay Kanairo, because just like a week ago hii area ya Nairobi West, kwanza hii area ya Nairobi West, South C, drainages za huko ni mbaya sana juu wase wanastay hiyo area wanaweza kushow Manholes zinasumbuaga wasee design moja mbaya sana. Hizi manholes zinasumbua sana na MP wa huko ni Jalango, na Jalango tunamwonaga nowadays ni kama PA wa Prezo. But the guy is not working, even though tunasikiaga akisema hapa mtandaoni yeye anapiga kazi, but the guy is not working, like that's evident. Unajua story ya drainage hiyo area ya Lang'ata, Nairobi West, story ya drainage na maji zinasumbuaga sana hiyo area. So Jalango is not working and sijui kama anaweza piga kazi sahi because he's having some other ambitions. The guy is probably not going to vie for that seat again because yeye mwenyewe ameonekana hapo mtandaoni akisema he's going to compete with Sifuna for hii kiti ya Senate hapa Nairobi. So I don't think anaenda kuwakia history ya kutengeneza hata hizo drainage za Lang'ata because the guy is looking forward to be the senator of Nairobi, maybe, God willing, wakimpatia kura. But sidhani kama atapatiwa kura because people are tired of voting in incompetent people like Jalango, unajua. So yeah, what happened in Nairobi West last week ni ati sewage, or rather open sewage, ilibaki imebeba boys mwenye alikuwa ni 17 year old, na ilikuwa story moja sad sana because after a long time huyu msee alikuwa amedrown for like a couple of hours, and then saa hiyo ndio wanaitwaje, madivers wanautuma huko ndani ya maji, and boy, endeni mtafute hao boys. You can imagine, unajua issue tu yenye inaweza kuwa sorted na msee kama MP inakuwa ni issue ingine inakaa kama a rocket science, unajua. Msee anafaa kuwa na fix hizi story. Tunamcheki tu State House huko anaambia Prezo, kuna msee anaitwa Majembe, kuna msee anaitwa Mbavu Destroyer, wanataka kupigana, so wanataka pesa, si uwekelee kitu hapa, wekelea pesa, wekelea pesa. Venye huyu jamaa anasema wekelewe mawe, si wewe uwekelee pesa, mwekee pesa, si unajua. Yet kufix tu story kama ya manholes mtaani huko unashindwa, drainages unashindwa, lakini story za kuenda kutetea wasee kama kina Majembe uko pale. Na mi I'm not against ati hiyo vita wanaenda kupigana Majembe na huo jamaa Mbavu Destroyer or something. These guys walikuwa wamekuwa sponsored na Obinna. Hata wakuwa na need ati uingilie hiyo story, but since uliingilia hiyo story pamoja na rais, it's even more better because the guys are benefiting, unajua. Yeah, so it's very devastating because wase wenye tumewaweka pale kwa parliament tunafikiria wanaweza kwa wase wenye wanaweza to support wananchi ku create policies zenye zinaweza make sense na kutufixia basic problems zenye zinatuaffect hapa mtaani, hawafanyi hivyo. But anyway, the guy is a comedian, was a comedian. Career yake ni comedy, so we don't blame him. Maybe tu ako pale parliament kufanya tu comedy na kuchekesha watu. So anyway, next time maybe we'll look for someone else mwenye at least ako intellectually fit for that job, instead of electing comedians. Or I'm not saying that we should not elect comedians or people who have pursued different careers were in the parliament, but that tells you story kama Jalango inakushow tu wenyewe this guy was a comedian and he's not a policy maker. He's not in the parliament to advocate for the common mwananchi na kumpigania apate kitu anafaa kupata, unajua. Yeah, so yeah, tuna condemn tu historia ya nini ya corruption na kuassume vitu juu vitu kama flooding imekuwa ni story tu repetitive, imekuwa ikijirudia ikijirudia ikijirudia, but viongozi wetu hawaoni hii story na they are not even willing to fix it, na wanatuambia this is the mission to Singapore. Now how realistic is this mission? Unajua tunaenda aje Singapore na kitu kama drainage tu hatuwezi tukafix? Singapore ani wase wamefanya mpaka land reclamation msee, yani like they have limited land design yenye wanataka kureclaim land kwa sea, wanajenga land juu ya sea ndio waunde Kitu kama waunde tu kitu kama Singapore na hiyo base yenye actually F1 waga wanatumia ku spot. It's a very beautiful place. I think nimesahau jina ya hiyo place, but hiyo place ilikuwa land reclaimed ndio ikaundwa. That's the level of intelligence that we are claiming that we want to compete with. Na yet sisi tuko na land, yes, kitu tu kama kuna drainage, maji ipite, imetushinda. Yet tunasema we are on our way to Singapore. Like, does that even really make sense? Unajua hiyo kitu hata make sense kabisa, cause ukishindwa kuunda barabara, then the dream to Singapore is it's like a mission impossible, unajua. Yeah, so anyway, watu wako hapo wana claim ni two term, ni two term, na tunaenda Singapore, including the youth leader pale wa ODM, ako tu sawa na kinaendelea na anasema ni two term na tunaenda Singapore, unajua. It's very devastating, it's very devastating, and this is a wake up call to all of us that in 2027 we'll do better. Imagine, like, this is something that we must do better. Ma Gen Zs, you guys are entitled to like kuchukua kura and just try and make a difference, unajua. Twende pale kwa ballot box to elect msee kulingana na track record yake na ideologies zake pia zikuwe zina make sense, unajua. Yeah, cause hatuwezi kuwa na kitu kama county ina allocate story za kuunda vitu kama infrastructure na kitu tu kama mtaro tunakosa, unajua. Life ya mtu tu inaenda ama property ya mtu inakuwa destroyed because mtu alipatiwa pesa ya kutengeneza mtaro akasema hapana, hii mtaro sitaunda juu hata saa hii hakunyeshi na sioni kama kutanyesha cause sikulinyesha last year, so I'm not sure kama hivyo itanyesha. So hii do hata tu nichukue hii do because hata I'm not sure kama nitakuwa elected next year. This is the person that tumeelect tukifikiria that this person ataenda pale na ambitions zetu na atu serve kama wananchi wa kawaida. So I think 2027 we need to do better because venye kunaenda sasa mambo itakuwa ni mbaya. Kuna vitu kama disaster management, unajua, do waga inakuwa allocated for such uncertainties kama disaster management. So kumetokea na kitu kama flooding huku, how do you use that money to nini to, or rather how do you strategize using that money to just ku make sure that umemanage hii disaster? Sa hii flooding iko hapa Kanairo ni kama disaster. So hiyo do yenye inakuwaga allocated for that work, hiyo do inatumikaje? But anyway, hizi ndio maswali zenye yenyewe hawa viongozi watakagi kuulizwa, na wakiulizwa wanaanza kuongea vizungu mingi. Na mi kenye naweza sema tu ni ati tushaonyeshwa that enyewe road to Singapore it's a mission impossible. It's no way close, na we just need to do better come 2027.